Majina mimi ni Peter Nyambagera Mogaka, mtetezi wa nani? Wa Matiang'i. Nimekuja hapa siku ya leo nikikuja na hii ujumbe. Wakenya musilale, lale le, lale lale, bado mapambano, mapambano, bado mapambano, mapambano, mapambano. Ndugu zangu wa Kenya, nisasema hapa Mheshimiwa Spika siku moja kwamba Ruto ametuwekea kadi ambayo ameficha. Nikawaambia wakati wale wamecheza kadi wanajua kuna special, kuna joka, zile kali kali. Ruto alichukua kwa meza akajiweka chini ya meza, akaweka tu, akatuwekea sisi. Halafu anatupangia, halafu anatuambia 2027 tumupigie kura. Kwa nini nimesema hiyo Mheshimiwa Spika? Saa hii mkiangalia M-Pesa kama hujapata namba yake imewekwa star star star, uchaangaliwa mambo yako vile unatumia M-Pesa. Uchaangaliwa bado hujafikiwa, lakini wale tumefikiwa namba tatu zimewekwa star. Na wewe utajiuliza swali, ukae chini ujiite meeting. Hata sio meeting kama hii. Saa zingine unajiita meeting. Hii star ni za nini? Hii budget inakuja hata kama umetumia M-Pesa vile umefanya nayo transaction nini nini, si ati wewe unajikata pesa ati upelekee serikali. KRA na kukata yenyewe vile umetumia. Watu wengine waka hapa wanasema two term, two term. Na waelewe hii two term ni ya kupeleka wapi. Hata mahali Ruto anakaa anaangalia wale watu wanajua kitu wanaongea wakisema two term. Wanajua kitu nimewapangia. Hata yeye anatuhurumia. Ukisimama hapo ukiongea two term anakuangalia, anakuhurumia. Mheshimiwa Spika, ukiangalia hawa ndugu zangu vile wako hivi, hata vile tunapiga story hapa hivi. Hii sio miaka yao. Hii ni maneno ya Ruto ndiye imetufikisha hapa. Hata mimi ukiniuliza miaka yangu niko na miaka 42, lakini ukiniangalia ni 52, niongeze tena kwa sababu ya Ruto. Halafu unaniambia tena nimuongeze ingine niende 70. Sasa hiyo ni kumaanisha nini mheshimiwa? Tafadhali, kama hii budget inakuja, kama una habari, imekupangia mambo magumu sana ambayo wewe mwenyewe utaongea. Ndio nawaambia ndugu zangu, sisi hatutaki kujua ni nani ataingia, hata kama ni ndugu yetu Kalonzo Musyoka, tafadhali tusimame ndugu nyuma yake. Lakini kwa hayo yote tisa na kumi, mnaangalia ule jamaa ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i, na tunasema mtu hana mambo mingi. Mnauliza, mnataka mfanyiwe maendeleo. Ruto anafikiria nini siku gani wa kufanyia maendeleo? Kila siku ako juu gari, ako wapi huko? Yeye atakaa saa ngapi kwa ofisi? Angalia hata faili ajue huyu anafaa afanyiwe ni saa ngapi, kwa sababu kila siku ako juu ya gari. Ukimwangalia ako kwa kampeni. Ni siku gani msaona hata Ruto akosekana hata wiki moja, tuulize president wetu ameenda wapi? Ndio anapanga mambo ya Kenya. Siku gani ana idea ya kupanga Kenya? Ruto amemaliza na ile kitu anataka ni kuoni Kenya. Sasa tunataka tupate ule anaweza govern Kenya, tuachane na mtu wa kuoni Kenya. Umesikia Rigathigachagua juzi, Mheshimiwa Spika akiwa pale anasema kitu Ruto alimpromise, alimwambia anataka akuwe bilionea kushinda kina Kenyatta family. Sasa na hiyo kibilionea atakuwa kutoka wapi? Kutoka kwetu. Ndio mnaona mliambiwa mambo ya e-citizen. E-citizen mnaona inasaidia nani? Inaenda wapi? Inafanya namna gani? Ndio hiyo nataka niongee. Na nirudi niongee jambo moja kwa sababu nikienda nao kwa nyumba itanisumbua. Kwa nini sikuongea? Mimi kama Peter Nyambagera Mogaka, kitu mimi sitaki na siwezi fanya mbele yenu ndugu zangu ni kitu kinaitwa madharau. Kwa sababu gani? Mama yangu aliniambia wewe umekuwa mrefu sana, usione wale watu wefupi waanze kuwadharau, hao ni wakubwa kwako. Kwa hivyo hata ukiwa mrefu uone mtu mfupi kwanza, pengine muangalie. Na akaambia dada zangu, ukienda mahali uone mama mrembo ameoleka na mzee ambaye ni kiwete kanatembea hivi, usiulize kwa sababu kwa nini yule mzee aliongea, aliongoza, ule mama alikubali ache ule mzee. Wewe ukifika miaka 30 ndio utaanza kujiuliza hiyo maswali kama hujaoleka. Ukifika miaka 30 ndio utaanza kujiuliza ule, kwa sababu aliona miaka imekataa. Kwa hivyo ndugu zangu, anza kujipiga kifua, usijipige kifua. Kitu kingine ya pili nataka niongee pia hapa nitoke. Sitaki kwenda nayo. Ndugu zangu mlio karibu hapa, sisi wote tuko sawa, na naomba wale ni wengine wanaona wako mbele kidogo, waende wasome ile kitabu ya Shamba la Wanyama. Kuna mahali wanyama wote walifika katika shamba la wanyama, wakaweka sheria saba, wakasema sheria nyingine, mwenye ako na miguu miwili Ako na mapawa, ako na wengine wako na miguu minne. Sisi wote ni sawa. Na ipo ndio tunataka tuelekee, ndio tutoe huyu mwenye ako kwa kiti. Tumalizana na yeye. Na kuna kitu nilikuwa nasikia, nataka niwaambie. Unaona mtu anajiweza kwake huko nyumbani. Unasikia wewe hujaiona hata chapati. Lakini anapiga, anauliza mtoto kutoka ile chapati mumepika pale zimekuwa tayari, mtuletee hapa na chai. Na saa hiyo nyinyi mnaongoja Disemba ndio mkule chapati. Sasa ndugu yangu, si itakuwa ni ngumu sana. Tafadhali kama unakula chapati, wewe usiwehi ongeleza wengine wala hakulangi chapati ati wewe unakula chapati. Kama uitane tafadhali. Tuangalie hiyo pia. Kuna mtu anangoja. Tuende kwa mada. Maliza, maliza. Tuende kwa mada nimalize. Mambo ya kusema ati Gachagua atakuwa president katika nchi yetu, hiyo ni ndoto. Mahali tuko saa hii, Gachagua ndiye alituweka huko. Ile kitu Gachagua anafaa afanye, atutoe huko. Kwa sababu niliona Kalonzo Musyoka hawezi kusimama nyuma ya Gachagua. Sifuna aliulizwa swali akasema, mimi sitaki kujua kama Gachagua ni nani, lakini kama Gachagua atatusaidia kutoa huyu wako, hiyo mimi niko na yeye. Natembeya akaulizwa swali, Gachagua akisimama utamtetea? Akasema mimi siko kwa Gachagua. Gachagua aongoje miaka ngine ambaye sisi hatujui. Ile kitu sisi tunasema saa hii, kama Gachagua anataka, anajali Mkikuyu, kama Mkikuyu akaapa anajua Gachagua anampenda, aanze kubuild kama Ndindi Nyoro. Sio yeye, yeye tumechoka na yeye. Aanze kutafuta mtu kutoka Central Kenya ambaye anaona ako na future katika nchi yetu ya Kenya anaweza enda mbele. Aanze kubuild kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Kwa hapo Mheshimiwa Spika, mimi sina mengi, nataka kupea mheshimiwa mwenzangu pia achangie. Asante sana.
Mzuri sana kiongozi, umeongea mzuri.